Ambalo ni kumi la itqum minan nar. Sasa ni mimi na wewe tujiangalie, je, tumeachwa huru na moto wa Jahannamu au ndo tumejifungisha nao? Maana yake ile Ramadhani ikiingia mwanzo, utakuta watu tunajipinda sana katika kufanya ibada, lakini kila Ramadhani inavyosogea ndivyo watu wanavyopunguza ule ufanyaji wao wa ibada. Hata utakuta saa nyingine swalati dhuhuri, alasiri hazina tofauti na swalati Ijumaa, jinsi watu wanavyojaa msikitini. Lakini Ramadhani ikienda mwisho hawapo tena, ambapo sasa ndio ilikuwa ndo wakati haswa wa kujipinda zaidi na ibada kuliko hata nyakati nyingine zilizotangulia. Mimi leo ilikuwa nizungumzie suala la zakatul fitri, lakini kwa sababu zakatul fitri ilikwisha kuzungumziwa jana, ilikwisha kuzungumziwa na siku nyinginezo, na leo pia baada ya salatu Ijumaa pia tuliendelea kupata fawaidi za zakatul fitri, na huenda zitaendelea kuzungumziwa. Lakini mimi kitu ambacho kwamba nimeonelea nikizungumze ni mwendelezo wa lile darasa letu la kuhusu ndoa, kwa sababu ndoa si wakati fulani tu, hata kwenye Idi pia waweza kuoa, muda wowote waweza kufunga ndoa. Kwa hivyo nimeonelea niendelee kuzungumza katika suala la ndoa, kwamba ni ndoa gani ifaayo na ni ndoa gani isiyofaa, kwa sababu saa nyingine tunafunga ndoa lakini ndoa haziswihi. Kwa sababu gani haziswihi zile ndoa? Kwa sababu hatukuchunga yale masharti yanayofaa kuchungwa katika ndoa. Sasa mimi leo nimependelea nizungumzie nguzo ya tatu katika ndoa, ambapo ndoa ina nguzo tano: ni zaujun wa zauja wa waliyun wa shahidani wa swigha. Kwanza, nguzo ya kwanza, ili ndoa iswihi ni lazima iwe na hizi nguzo tano hizi, ndiyo ndoa itaswihi. Nguzo ya kwanza ni zaujun, ni mume. Nguzo ya pili ni zauja, ni mke. Nguzo ya tatu ni walii. Nguzo ya nne ni mashahidi wawili, na nguzo ya tano ni lile tamko. Sasa huyu mume tushamwelezea ni mume gani afaaye kuoa na ni mume gani ambaye kwamba asiofaa kuoa, na huyu mke naye tushamweleza. Sasa leo tupo katika kumweleza walii. Saa nyingine wale mawalii wanaofungisha ndoa sio mawalii wafaao kufungisha ndoa, inapelekea ndoa kuwa ni batili, haikuswihi. Kwa sababu gani? Walii aliyofungisha ndoa si walii anayekubalika kisheria kufungisha ndoa.
Yawezekana akapewa mjomba mtu amfungishe mtoto wa dada yake, huyu si walii katika sheria. Au yawezekana ni mtu katika wale waliotajwa katika mawalii, lakini wakati fulani akifungisha ndoa ikawa yeye si walii kwa wakati huo. Sasa leo tutawataja wale mawalii ambao kwamba ni mawalii wanaokubalika kisheria. Alwaliyu fi nikahi wa ahaqu alawliyai fi tazwiji, walii katika ndoa na wenye haki katika mawalii kwa ajili ya kuozesha, ambao kwamba hawa wana haki ya kuozesha. Wa kwanza al-abu, ni baba, baba aliomzaa yule mtoto. Wa pili thumma aljaddu abul abi. Wa kwanza ni baba, wa pili ni babu, babu baba yake yule baba alomzaa yule mtoto. Huyu ndio walii wa pili na kwenda juu. Sasa kama hayupo huyu, lakini kuna baba aliyomzaa huyu babu atasimama. Kama hayupo huyu, kwa hivyo inakwenda hivyo mpaka mwisho. Wali namba tatu, thumma al-akhu shaqiqu, kisha ni kaka baba mmoja mama mmoja. Kaka baba mmoja mama mmoja. Saa nyingine yawezekana baba hayupo, lakini babu hayupo. Sasa yupo kaka anayezaliwa na huyu binti, baba mmoja mama mmoja, lakini kunao baba mdogo pia. Ukakuta mtu sasa akasema hapana, hapa afaaye kuoa ni huyu baba mdogo, afaaye kuozesha ni huyu baba mdogo. Hapana, baba mdogo hapo bado nafasi yake haijamfikia. Anayetakiwa aozeshe ni huyu kaka wa huyu binti, baba mmoja mama mmoja. Huyu baba mdogo bado nafasi yake haijamkuta. Kwa hivyo kaka ni nafasi ya tatu, atamuozesha dada yake. Walii namba nne, thumma al-akhu li abi, kisha ni kaka upande wa baba mmoja mama mbalimbali, ndio atakayechukua nafasi ya nne. Kama huyu kaka baba mmoja mama mmoja hayupo, atakayefuata katika kuchukua nafasi ni kaka baba mmoja mama mbalimbali. Thumma ibnul akhi shaqiq, wali namba tano ni mtoto wa kaka anayezaliwa na huyu dada anayetakiwa kuolewa. Mtoto wa kaka anayezaliwa na huyu dada anayetakiwa kuolewa. Mfano, wewe hapo hupo, wewe hapo una dada yako, lakini wewe hupo. Anayechukua nafasi ile Ni kaka baba mmoja mama mbalimbali. Sasa na yeye hayupo, atakayechukua nafasi ya kumuozesha dada yako ni nani? Ni mtoto wako wa kiume. Atamuozesha nani? Shangazi yake, si ndio hivyo twaita shangazi? Yeye ndiye atakayesimama katika nafasi hiyo. Hatutosema sasa babake mdogo si yupo, manake mambo hayo yapo. Nasema sasa itakuwaje aozeshe mjukuu wangu na wakati mimi nipo? Manake aita ni mjukuu wake. Hapana, huyu baba mdogo bado nafasi yake haijamkuta. Huyu ni walii namba 5, anakuwa ni mtoto wa kaka baba mmoja mama mmoja, ambapo sasa hapo atakuwa anamuozesha shangazi yake. Walii namba 6 ni ibnul akhi li abi, ni mtoto wa kaka kwa upande wa baba mmoja mama tofauti. Angalia, baba mdogo bado nafasi yake haijamkuta. Mimi nina kaka yangu, kaka yangu ana binti yake, nafasi yangu kumuozesha huyu binti wa kaka yangu iko mbali sana, mpaka kaka yangu huyu awe hayupo, ambaye ndio babake, babu wa kumzaa huyu baba awe hayupo, kaka baba mmoja mama mmoja awe hayupo, kaka baba mmoja mama mbalimbali awe hayupo, mtoto wa kaka baba mmoja mama mmoja awe hayupo, mtoto wa kaka baba mmoja mama mbalimbali awe hayupo. Maanake mpaka hawa mashangazi wake huyu dada, maanake watoto wa kaka zake baba mmoja mama mmoja na baba mmoja mama mbalimbali wawe hawapo, ndipo mimi nitapata nafasi. Mimi kama baba mdogo au baba mkubwa, ndipo sasa nitapata nafasi. Lakini sasa hivi ni kinyume chake. Sasa lazima haya tuyazingatie vyema, kwa sababu kinyume na hivyo tutakuwa tumeufungua mlango wa zinaa, kwa sababu huyu atakayeozesha ndoa hii haikuswihi, na huyu naye atakayeozeshwa akizaa wale watoto wake wa kike ni watoto wa nje ya ndoa, je, ataruhusiwa kuwaozesha? Tumeufungua mlango wa zinaa bado hatujaufungua tu? Ni zinaa, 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 zinaa mpaka mwisho. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema zitakapofika zama za mwisho zinaa itaenea sana. Sasa angalia, si zinaa hii tu ya dhahiri, lakini pia zitakuwepo zinaa kama hizi. Wewe wajua umeozesha ndoa ni ndoa, kumbe si ndoa, ni ndoano. Kwa hivyo walii namba 7 ndio thumma al-ammu shaqiq, ni baba mdogo, mama mmoja baba mmoja, baba mmoja mama mmoja, ndio atakayechukua nafasi. Mfano, wewe unao kaka yako amezaa binti yake, wewe nafasi ya kumwozesha huyu binti ni nafasi yako, ni nafasi ya 7 mpaka watu sita hapo wakosekanwe, ndio na wewe sasa uambiwe ni nafasi yako ya kumwozesha huyu binti. Lakini nafasi ya nane, thumma al-ammu li abi, kisha ni baba mdogo kwa upande wa baba. Maana yake baba anayezaliwa na baba wa huyu binti kutoka kwa baba huyu mmoja, mama mbalimbali. Nafasi ya tisa, thumma ibnul ammi shaqiq, kisha ni mtoto wa baba mdogo, baba mmoja mama mmoja. Mfano mimi hapa ninaye kaka yangu, kaka yangu ana binti yake. Wakishakosekana wale mawalii sita tuliowataja, mimi ndio nafasi inanikuta. Sasa mimi na mimi sipo, basi ni mwanangu ndio atakayemwozesha dada, mtoto wa baba yake mdogo wa baba yake mkubwa. Thumma ibnul ammi li abi, namba 10 ni mtoto wa baba mdogo kwa baba mmoja mama mbalimbali. Maana yake ni yule ni baba ambaye kwamba yeye na baba wa huyu binti wanakutana kwa baba, lakini kila mtu ana mama yake. Namba 11, thumma al-ammu al-abi, kisha ni baba yake mdogo baba. Huyu binti baba yake, maana yake huyu binti ana babu yake, babu anayezaliwa na babu mzaa baba yake. Huyu nafasi yake ni nafasi ya 11, ndipo ataozesha. Kisha atakayeozesha ni mwanaye yule babu. Kama yule babu mwenyewe hayupo, ataozesha mwanaye. Kama hayupo, thumma ammul jaddi, kisha ni baba yake mdogo babu. Maana yake baba mzaa baba huyu binti, naye ana baba yake, baba yake mdogo ndiye atakayeozesha. Thumma ibnuhu, kisha atakayeozesha ni yule mtoto wa huyu babu wa huyu baba ambaye ni babu ambaye kwamba ni baba yake mdogo huyu baba mzaa baba wa huyu binti. Yaani mathalani huyu binti ana baba yake, baba wa huyu binti naye ana baba yake. Huyu babu sasa wa huyu binti ana baba yake mdogo, yeye nafasi yake ni nafasi ya 13 katika uwalii. Thumma ibnuhu, kisha ni mtoto wake huyu babu. Kisha atakayefuatia hapo ni baba yake mdogo, baba wa babu. Thumma ibnuhu, kisha ni mtoto wake, mtoto anayezaliwa na huyu baba yake mdogo, baba wa huyu babu wa binti. Sasa inakwenda katika utaratibu huu, hawa ndio mawalii ambao kwamba wanazingatiwa kisheria. Mawalii hawa 16 wakikosekanwa, kutaangaliwa mtumwa alioachwa huru, mtumwa alioachwa huru, ambao sasa hivi tuseme watumwa hawapo. Hawa mawalii wote hawa wametizamwa mmoja baada ya mwingine, wamekosekanwa wote, basi tutamwangalia mtumwa alioachwa huru. Hayupo, tutaangalia maaswaba zake, manake ndugu zake huyu mtumwa. Pengine sasa hawa nao hawapo, lakini huyu mtumwa, kwa maana tukiwakosa hawa mawalii 16 tuliowataja, moja kwa moja atakayeozesha ni hakimu au naibu wake. Mtu akikosa mawalii wote hawa 16 tuliowataja, atakayeozesha ni hakimu au naibu wake. Sasa mfano pengine mtu amesilimu na huko kwao ni Wakristo, si Waislamu, na anataka kuozeshwa, atakayemuozesha ni nani? Ni hakimu au naibu wake. Sasa je, hakimu yupo? Maana yake kadhi yupo? Kama huku kwetu hakuna kadhi, watakaozesha ni nani? Ni hawa ambao kwamba wamepewa uhakimu, ambao sasa tutaangalia huku kwetu wanaotuongoza ni wakina nani. Mfano kwetu tunaongozwa sana na maimamu. Hawa maimamu zetu ndio ambao kwamba wataitawalia hiyo nafasi ya kuozesha. Lakini itakapoenda sasa kinyume na hivi sheria ilivyoweka, akaozesha walii ambaye kwamba si walii anayehitajika, basi ndoa itakuwa hakuna. Mfano, baba yupo lakini hakuozesha baba, akaozesha babu, ndoa hapo haikuswihi. Kaka wa huyu binti, baba mmoja mama mmoja, yupo lakini akaozesha baba yake mdogo, hapo ndoa hakuna. Mwisho wa siku utakuwa umeufungua mlango wa zinaa, itakuwa watu ni kuzini tu basi. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuwazingatia hawa mawalii kwamba ni nani akitoka huyu anafuata nani. Usije ukaangalia sasa, lakini si kuna mkubwa. Walii haupo hivyo, haukuangalia kwamba huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo, bali kunatizamwa ni nani ambaye kwamba anafaa kuozesha, ni nani ambaye kwamba ana nafasi ya ule uwalii. Na saa nyingine kuna mtu anasema, ah, ndiyo mimi bwana si wali, lakini wali atakuwa huyu mwanangu. Yaani mfano baba amezaa mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wake wa nje ya ndoa wa kike, na akaambiwa kwamba kwa sababu huyu mtoto umempata nje ya ndoa haufai kumwozesha, lakini huyu mtoto wa kike wa nje ya ndoa anaye kaka yake ambaye anazaliwa kutoka kwa mama mmoja, anasema basi Huyu ndio atakaye kaa uwalii, ili hali huyu binti na huyu mtoto wa kiume wamekutana katika upande wa nini? Wa mama. Hapo hakuna uwalii. Uwalii unakuwa min jihati zauji la min jihati zauja. Uwalii unakuwa upande wa mume, si upande wa mke. Kwa hivyo kama itafanyika hivyo, basi itakuwa ndoa haziko swihi. Kwa hivyo tutosheke na kuwaeleza mawalii hao, basi tutakapopata wakati mwingine tutaweza kuwaeleza mashahidi katika ndoa kwamba ni wakina nani hao mashahidi wanaofaa kusimamia ushahidi, kwa sababu saa nyingine pengine tu twachaguana tu, lakini pengine umemchagua mtu ambaye kwamba hafai kuwa shahidi, kwa sababu shahidi anazo sharti zake. Ni lazima awe ni balighun, awe ni aqilun, awe ni adilun, asije akawa ni fasiki. Lakini kama ufasiki unatizama ule wa nje, kama ni kwa ndani huo hautozingatiwa. Mpaka hapa patoshe. Nilipokosea basi ni udogo wangu wa kiumri na kiilmu, na mashehe zangu wapo wanaweza kunirekebisha. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.